Poa Online TV. Ishi na mimi.
Ndugu zetu wanahabari, timu ambazo zimethibitisha kushiriki na zimekwisha anza matayarisho ya safari zao ni Misri, Tunisia, Burkina Faso au Burkinabe, Ghana, Afrika ya Kusini, Zimbabwe, Kenya, Uganda, Zambia na sisi wenyeji Tanzania. Kwa hiyo jumla ni nchi 10, na kama alivyosema Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo, matayarisho yote yapo kamili na tunasubiri vijana wetu ambao wana ari kubwa sana wafanye vizuri. Timu imeshatoka kambini na ipo hapa jijini Dar es Salaam, lakini hatuwezi kusema ipo eneo gani kwa sababu za kiufundi kuelekea mashindano hayo. Asanteni sana na tuwakaribishe sana katika viwanja vya ndani vya taifa kuja kuhudhuria, kushiriki na kuipa moyo timu yetu. Asanteni sana.
Thank you everybody for being here. We are very excited to have this tournament in Tanzania. Everything is going well with the preparation. We expected to have 10 teams, as Alferio mentioned before. The teams are expected to arrive on the 22. And before the arrival of the team, we are going to have a workshop for the game officials. And from the 23rd, so Monday, we will have 4 days of competition. We are going to have 2 groups with 5 teams each. The teams are divided in Group A, where we have Zimbabwe, South Africa, Tunisia, Ghana, and Uganda, and Group B with Egypt, Tanzania, the host, Burkina Faso, Zambia, and Kenya. The top 2 teams will qualify for the Baseball 5 World Cup that will be played this year in Mexico. So we are all very excited to watch the games. We expect good level of the games. And also we are very proud because the Baseball 5 project started in 2018, and in just 4 years we achieved big goals, big results. One of these is for sure the organization of the World Cup this year and all the continental qualifiers. Having 10 teams in Africa, it's a big milestone for us. We think that we got this result because of a combination of factors. First of all, the good organization of the host, Tanzania Baseball and Softball Association. Secondly, because of the features of Baseball 5. In order to play, you just need a rubber ball and a flat surface. So very easy to play. You can adapt to a lot of situation and circumstances.